Tumsifu Yesu Kristo. Basi nianze kwa kusema kwamba Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 mwaka 2009 2010 alipenda kusema kwamba meza ya neno la Mungu ni sawasawa na meza ya Ekaristi. Kwa hiyo anatoa umuhimu kwa neno la Mungu sawa sawa na Ekaristi. Kwa huduma kwa neno la Mungu ni sawa na huduma kwa Ekaristi. Na kama huduma kwa neno la Mungu ni muhimu hivyo, basi tunaalikwa sote kuwa wahudumu wa neno la Mungu. Ndiyo maana kuna utume wa Biblia. Kwa nipende kuanza kwa kusisitiza na kuhamasisha utume wa Biblia. Utume wa Biblia ni nini? Utume wa Biblia ni huduma kwa neno la Mungu. Huduma kwa neno la Mungu. Huduma kwa neno la Mungu maana yake ni juhudi za makusudi za kulifikisha neno la Mungu kila mahali na kwa kila mtu. Na kwa namna moja au nyingine kila mmoja wetu ameshafanya utume huo, lakini katika nafasi hii tunakumbushana tu. Ujumbe au utume kwa huduma kwa neno la Mungu si kazi lele mama, ni kazi muhimu sana. Naomba tutambue nafasi au kazi tano za huduma kwa neno la Mungu, au kwa nini tuwe na utume wa Biblia au huduma kwa neno la Mungu. Kazi ya kwanza ni kuimarisha imani. Kuimarisha imani. Kwa neno la Mungu linaimarisha imani yetu, na bila kuimarisha imani yetu Ukristo wetu unakuwa legelege. Kazi ya pili ni kujenga jumuiya za Kikristo. Kujenga jumuiya za Kikristo. Kwa inatupasa kujenga jumuiya za Kikristo zilizojengeka juu ya neno la Mungu. Pia utume wa Biblia upo kama kulipatia neno la Mungu hadhi yake. Nimetangulia kusema Baba Mtakatifu anasisitiza umuhimu wa neno la Mungu sawa sawa na Ekaristi Takatifu. Kwa ni kulipatia neno la Mungu hadhi yake. Kwa tuna jukumu la kufanya neno la Mungu liheshimiwe kama Ekaristi Takatifu. Ndio maana katika liturujia yetu kuna hizo nafasi mbili muhimu sana: liturujia ya neno la Mungu na liturujia ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni sehemu mbili muhimu zenye ulinganifu sawa sawa. Lakini pia huduma ya neno la Mungu au utume wa Biblia ni muhimu kwa sababu tunataka kuzilisha taasisi zetu, kwamba katika taasisi zetu kuanzia familia, jumuiya ndogo ndogo, parokia, shule, neno la Mungu lifundishwe na litawale. Lakini pia neno la Mungu linaziunganisha jamii zote. Kupitia neno la Mungu jamii zote zinaungana. Kwa hiyo utume wa Biblia au huduma kwa neno la Mungu ni muhimu ili jamii ziweze kuungana. Tunaishi katika dunia ambayo ina dini mbalimbali, tamaduni mbalimbali, lakini neno la Mungu linatuleta wote mahali pamoja. Ukiangalia dini mbalimbali, Uislamu, Uhindu, yote yana machimbuko katika neno la Mungu kwa namna moja au nyingine. Na tujiulize katika yote haya, kwa nini tutumie Biblia? Kwa nini tunatumia Biblia? Biblia Ni kitovu cha maisha ya Kikristo. Hivyo sisi Wakristo tunawajibika kulitangaza neno la Mungu na kulishuhudia kwa maisha yetu. Lakini pia Biblia inachochea kukua kwa imani kama tulivyotangulia kusema. Kama Wakristo wanabaki bila neno la Mungu, wanabaki wachanga. Na Ukristo uliojengeka bila misingi katika neno la Mungu ni mchanga daima. Biblia inaunganisha dini zote. Ni kimsingi katika Biblia dini zote tunakutana pale. Utakuta Waislamu wakisimulia habari za Abrahamu, kuna ufanano. Lakini neno la Mungu limeagizwa ndani ya neno la Mungu penyewe kwamba litangazwe kila wakati na popote. Hivyo neno la Mungu ni sharti lipenye maisha yetu yote. Katika Biblia mwanadamu anajifunza nini cha kufanya na nini cha kuacha. Basi huo ulikuwa ni utangulizi. Tuangalie kwa ufupi sana historia ya Biblia, tukianza na lugha zilizotumika, kwa lugha za asili, aya na sura. Yaani lugha zipi zimetumika, sura zinazokuwepo, sura ya kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza, ya tatu zimekujaje, lakini pia aya zimekuja namna gani. Tumezoea kusoma Biblia katika lugha ya Kiswahili, Kiingereza, lakini zote hizi ni tafsiri. Watafsiri ndio waliotusaidia kuwa na neno la Mungu katika hali tunayokuwa nayo. Na leo nimekuja na Biblia hii hapa ambalo katika tafsiri za Kiswahili ndiyo tafsiri ya hivi karibuni, Biblia ya Kiafrika. Sasa lugha kuu zilizotumika kuandika vitabu vya Biblia ni mbili hasa kimsingi, Kiebrania na Kigiriki. Kigiriki pia huitwa Kiyunani. Kwa hiyo Agano la Kale lote isipokuwa sehemu za kitabu cha Ezra, kitabu cha Danieli liliandikwa kwa Kiebrania. Na sehemu hizo za Ezra, Ezra sura ya 4 aya 8 hadi ya 6 hadi sura ya 6 aya 18, sura ya 7 aya 12 hadi 26 na kitabu cha Danieli sura ya 2 aya ya 4 hadi sura ya 7 aya 28 ziliandikwa kwa Kiaramayo. Hiyo ni lugha nyingine ambayo imetumika kuandika Biblia, Kiaramayo au Aramaic kwa Kiingereza. Kiebrania ni lugha waliotumia Waisraeli katika nchi ya Kanaani kabla ya kuchukuliwa kwenda utumwani Babiloni. Walipokwenda utumwani Babiloni, Kiebrania chao kilichanganyika na lugha ya wenyeji wa huko na hivyo ikazaliwa Kiaramayo. Kiaramayo ni lugha ambayo inapoongelewa inafanana kiasi fulani na Kiarabu. Waisraeli waliporudi toka utumwani Babiloni, kwenye masinagogi yao walisoma vitabu vilivyoandikwa kwa Kiebrania, lakini majumbani waliongea Kiaramayo. Kwa kulikuwa na lugha mbili zinazotumika wakati mmoja. Kiebrania kama lugha rasmi kwenye masinagogi na Kiaramayo kama lugha ya nyumbani. Ni kama vile Tanzania hali ilivyo sasa hivi. Shuleni wanafunzi wanazungumza Kiingereza, walimu wanafundisha Kiingereza, lakini nyumbani mtu akirudi nje ya mlango tu wa darasa Kiswahili. Kwa ndivyo ilivyokuwa Kiebrania Na Kiaramayo. Kwa Kiebrania lugha rasmi ya maandiko matakatifu na Kiaramayo lugha ya mazungumzo. Hali hiyo ya kuwa na lugha mbili ilisababisha hitaji la kutafsiri kwa tafsiri ya watu masomo wakati wa ibada. Kwa kuna watu waliojua Kiaramayo na wakawa hawajui Kiebrania vizuri. Pengine kama inaweza kutokea siku hizi watu wakawa wengine hawajui Kiingereza, wengine hawajui Kiswahili tu. Hivyo kila aliyechaguliwa na mkuu wa ibada kusoma somo la kwanza, na somo la kwanza daima linatoka kitabu cha Torati. Kitabu chochote cha Torati ilikuwa ndio somo la kwanza. Alipaswa kutafsiri katika Kiaramayo. Kila baada ya kusoma aya moja anatafsiri. Halafu yeyote aliyechaguliwa kusoma somo la pili, maana somo la pili linatoka katika vitabu vya manabii, alipaswa kutafsiri katika Kiaramayo kila baada ya kusoma aya mbili anatafsiri. Kwa jinsi hii Kiebrania kilibaki lugha ya maandiko matakatifu, wakati Kiaramayo kikiwa lugha ya mazungumzo. Basi tuseme kwa ufupi kwamba Agano la Kale kimsingi liliandikwa kwa Kiebrania, isipokuwa maeneo machache yaliyoandikwa kwa Kiaramayo. Agano Jipya lote liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani cha kawaida kilichojulikana kama Koine Greek, yaani Kigiriki cha kawaida, watu wa mtaani wanaweza kukielewa pia. Baada ya kusema hayo kwa ufupi, tuseme kidogo juu ya tafsiri ya Kigiriki ya Agano la Kale. Tafsiri hiyo imezoea kuitwa kama Septuaginta au Septuagint au tafsiri ya 70, kutokana na neno hilo Septuagint, au kwa Kilatini Versio Septuaginta Interpretum, yaani tafsiri ya 70. Na hii inatokana kwa ufupi na masimulizi kwamba ilipohitajika tafsiri ya Kigiriki, Mfalme Ptolemy wa pili Philadelphus aliagiza tafsiri hiyo toka Kiebrania kwenda Kigiriki, na inasemekana walichaguliwa watu 72, yaani watu sita sita toka katika kila kabila la wana wa Israeli, watu 72 wakakutanika ili kutafsiri Kiebrania kwenda Kigiriki. Jambo la kushangaza, wale 72 waliwekwa kila mtu sehemu tofauti, lakini walipotafsiri tafsiri zao zilifanana, yaani waliungana wote kusema kitu kimoja. Hivyo hii Septuaginta ni tafsiri ya Biblia ya Kiebrania kwa lugha ya Kigiriki iliyofanyika mjini Alexandria, Misri katika karne ya 3 kabla ya Kristo. Na jina hilo linatokana na hiyo hadithi inayosimuliwa ya watu wa 72, na namba 70 inachukuliwa kama namba ya karibu ya makumi, yani 70 inayokaribiana na 72. Kwa hii ni tafsiri ambayo iliwasaidia wale Waisraeli ambao walishaingia katika ulimwengu wa Kigiriki na sasa hawajui Kiebrania. Kigiriki katika Agano Jipya. Vitabu vyote vya Agano Jipya tumesema viliandikwa kwa lugha ya Kigiriki kwa sababu ndiyo lugha iliyokuwa rahisi kwa watu, japo wakati Kigiriki inatumika Kiaramayo na Kilatini kidogo vilikuwepo. Kwa ukawa na lugha hiyo ya Kigiriki iliyotumika kutafsiri Agano Jipya.
Sasa katika uandishi wa kale kuna mambo ya kuzingatia, na naomba nikumbushe na kusisitiza kwamba tunaongea yote haya ili tujifunze pia namna ya kuisoma Biblia vizuri na kwa usahihi. Maajabu hayo ni yafuatayo. Katika uandishi wa kale wa neno la Mungu, maneno yaliunganishwa yote, yaani bila mkato. Kwa mtu alianza kuandika tu mfululizo bila mkato. Kwa watu waliweza kuelewa tu katika maana, lakini hakuna ishara za kutenganisha maneno. Lakini pia jambo la pili la kushangaza ni kwamba Kiebrania na Kiaramayo viliandikwa pasipo vokali, vowels, au irabu. Hapakuwa na vokali wala irabu. Kwa kiliandikwa na konsonanti tu. Lakini pia Biblia haikuwa na sura, yani sura ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya 10 hazikuwepo. Lakini pia Biblia haikuwa na aya, yani aya ya sura ya pili, aya ya kwanza, ya pili, hata hazikuwepo. Sasa sura ziliwekwa lini? Ziliwekwa karne ya 13 na mkleri Mkatoliki Stephen Langton, mkleri aliyepata baadaye kuwa askofu wa Canterbury. Na kazi hii aliifanya kwa kujitolea, hakuagizwa na yote na mamlaka yote ile. Ni kama wewe unaweza kukaa nyumbani ukasema Biblia hii nataka iwe hivi, aliamua tu. Na aya ziliwekwa kama miaka 310 hivi baada ya kuwekwa sura. Kwa kuna Biblia bila sura, bila aya, na baadaye kuna Biblia na sura bila aya, na baadaye miaka 300 baadaye zikawekwa aya. Na aya ziliwekwa na Robert Estienne, na yeye hakutumwa na yeyote, aliamua tu kuziweka aya katika maandiko matakatifu. Basi kwa sababu tulizozieleza hapo mwanzo kwamba lugha hizo zilitumika na Kiaramayo kilitumika, katika Agano Jipya kuna mabaki ya Kiaramayo. Kwa mfano, tuwasikia maneno talita kum, msichana inuka, katika Injili ya Mathayo ya Marko sura ya 5 aya 41, au neno efata maana yake funguka, Injili ya Marko sura ya 7 aya 34, au neno Aba inayomaanisha baba, au neno raka inayomaanisha mpumbavu katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 22, au neno Rabuni inayomaanisha mwalimu wangu, Injili ya Yohana sura ya 20 aya 16, au Eli Eli lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, Injili ya Mathayo sura ya 27 aya 46, au neno Hosana ambayo tunaliimba Hosana, ambayo maana yake Bwana okoa, Injili ya Marko sura ya 11 aya 9. Haya ni mabaki ya Kiaramayo ndani ya Agano Jipya. Au neno Maranatha, Bwana uje au njoo haraka, au neno Mamon ambayo inamaanisha fedha, nayo ni mabaki ya Kiaramayo ndani ya Agano Jipya. Au neno Bartolomayo linalomaanisha mwana wa Tolomayo, au neno Bartimayo, au neno Barabas, yani mwana wa Abas. Kwa ni kama vile utasikia Waislamu mara nyingi wakianza majina bin fulani, kwa ndio Barnabas, au neno kama Boanerges, wana wa ngurumo, au hata neno Getsemani inayomaanisha bustani ya mafuta. Injili ya Marko sura ya 14 aya 32, au neno Golgota inayomaanisha fuvu la kichwa. Hayo ni mabaki ya Kiaramayo katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya pia kuna masalia machache ya Kilatini. Kwa mfano neno denarius, neno legioni inayomaanisha majeshi, makundi makubwa, au denarius kiasi cha fedha cha kulipwa kibarua kwa kutwa, inaitwa denarius, au neno talanta. Hayo ni maneno ya Kilatini yaliyobakia katika Agano Jipya, au maneno yaliyoandikwa juu ya msalaba ambayo ni mashtaki ya Yesu, Inri Jesus Nazarenus na kuendelea. Kwa hayo ni mabaki ya Kilatini ndani ya Agano Jipya. Sasa kwa ufupi tuangalie historia ya kutafsiriwa kwa Biblia kwenda lugha nyingine, tukiacha zile kubwa kubwa kama Kigiriki, Septuaginta. Historia yake kwa ufupi. Kwanza kabisa, Kiebrania kwenda Kigiriki, tafsiri yake ilifanyika Alexandria kama tulivyosema, Misri, wakati wa Ptolemy wa pili mwaka 283 hadi 246 kabla ya Kristo. Kiebrania na Kigiriki kwenda Kilatini, tafsiri ilifanyika Bethlehem, Israeli na Mtakatifu Jerome, na tafsiri hii inaitwa Vulgata. Na watu wengi wanaotafsiri siku hizi tafsiri mbalimbali huwa wanategemea tafsiri hii Vulgata. Haya, kuna tafsiri ya Vulgata kwenda Kijerumani. Tafsiri ilifanyika mwaka 311 hadi 380 baada ya Kristo, yaani miaka mingi kabla ya tafsiri ya Martin Luther. Haya, Kilatini Vulgata kwenda Kiingereza. Tafsiri ilianza na Mheshimiwa Beda mwaka 639 hadi 709, miaka mingi kabla ya tafsiri maarufu ya King James. Kiebrania na Kigiriki pamoja na Kilatini kwenda Kiswahili. Tafsiri hii ilifanyika na Chama cha Biblia mwaka 1937 huko Zanzibar. Na baadaye kabisa tafsiri ya Biblia ya Kiafrika hii hapa ilifanyika na wataalamu wa Kikatoliki mwaka 2009 Nairobi, Kenya. Na katika Biblia hii tunayo bahati ya Watanzania kushiriki, na hasa Padri Titus Amigu ni kati ya watu ambao wameshiriki sana kutafsiri Biblia hii ya Kiafrika, na anatoa mchango mkubwa sana katika utume wa Biblia. Tunamshukuru. Sasa, nani mwandishi wa Biblia? Nani mwandishi wa Biblia? Tunapozungumzia juu ya Biblia tunaongelea juu ya mwandishi wa Biblia pacha. Mwandishi wa Biblia pacha. Ni nini maana ya mwandishi pacha? Maana yake ushirikiano wa Mungu na mwanadamu. Hao ndio waandishi pacha, Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo, kwa maana hii kuna Mungu na wanadamu, sio mwanadamu mmoja, wanadamu wengi waliohusika kukamilisha neno la Mungu kama tulivyonavyo hivi leo. Ukweli huu ndio unaotufanya tujibu swali la nani mwandishi wa Biblia kwa kusema ni mwandishi pacha, Mungu na wanadamu.
Mwanadamu aliandika namna gani? Mwanadamu aliandika kwa kuvuviwa, kwa uvuvio. Maana yake wanadamu waliandika kwa msaada wa Roho Mtakatifu, yaani walisaidiwa na mwangaza wake. Idadi ya waandishi ni wengi wanadamu. Katika Agano la Kale waliandika vitabu vingi na katika Agano Jipya vimeandikwa vitabu vingi. Walivuviwa, ndiyo maana kweli walizoandika ni za kina na wala hazipitwi na wakati. Kwa Biblia kitabu pekee kisichopitwa na wakati. Kwa ufupi tuseme Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa ushirikiano kati ya Mungu na mwanadamu. Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alishiriki kikamilifu katika zoezi la uandishi wa Biblia, ambapo licha ya ushiriki wake bado mwanadamu alibaki huru katika matumizi ya vipaji vyake na nyenzo mbalimbali za uandishi. Hili ni jambo muhimu sana kama tunavyoendelea kuona hapo mbele. Hapa ndipo palipo na mgogoro mwingi katika usomaji wa Biblia na tafsiri yake. Uvuvio huu ulifanyika namna gani? Yaani mwanadamu alivuviwa namna gani? Uvuvio ulikuwa ni ushirikiano wa pekee wa Mungu na kwa mwanadamu. Lakini na tusikilize kwa makini. Ushirikiano huu au uvuvio huu haukuwa mambo mawili yafuatayo. Haukuwa mambo mawili yafuatayo. La kwanza, ushirikiano huu haukuwa imla. It was not a dictation. Yaani Mungu hakudictate maneno kwa mwanadamu, andika. Hapana. Kwa hiyo ushirikiano huu haukuwa imla, labda kwamba Mungu alimwambia mwanadamu kaa chini, anza kuandika hapo mwanzo Mungu. Hapana, haikuwa hivyo. Ya pili, ushirikiano huo haukuwa usahihishaji au uidhinishaji wa yaliyoandikwa. Yaani kwamba mwanadamu ameandika, alafu Mungu anakuja anapita anasahihisha au anaidhinisha aliyoandika mwanadamu. Hapana. Badala yake uvuvio ulikuwa msaada wa pekee kutoka kwa Mungu ambao kwao wanadamu waandishi waliachwa waandike yale tu ambayo Mungu aliyaona yanawafaa watu katika imani na fadhila mbalimbali. Na kimsingi Biblia yenyewe tayari inatangaza jambo hilo kwamba kuna uvuvio katika uandishi. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 19 hadi 21. Labda tusome hiyo ili walau, naomba mtu mmoja asome. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza ya 19 hadi 21. Naomba aliyepata asome. Wao wanatucheka Wakatoliki hawajui kufungua Biblia haraka haraka. Naomba leo msiniaibishe. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza ya 19 hadi 21. Sister, naomba umepata, naomba usome tafadhali. Mike inakuja.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante sana. Nafikiri tumesikia vizuri ushirikiano huo ulikuwa wa namna gani. Sasa ushirikiano huo kati ya mwanadamu na Mungu una matokeo yafuatayo au mapato. Kwa hiyo mapato ya kwanza au matokeo ni yale yanayotokana na mwandishi Mungu. Alafu ya pili yanayotokana na mwandishi mwanadamu. Kwa sababu ya mwandishi Mungu, kama tulivyosikia, kuna mambo matano yanayohusu Biblia. Kwa sababu ya mwandishi Mungu, Biblia ni ufunuo. Ya kwanza hiyo. Ya pili, Biblia ni moja. Ya tatu, Biblia ni kamilifu. Ya nne, Biblia ina hali ya kisakramenti. Na ya mwisho ya tano, Biblia ni kweli tupu, ni kweli. Kwa hiyo labda nisiingie kwa undani zaidi kwa sababu ya muda, lakini ni ufunuo kwamba Mungu katika maandiko matakatifu amejifunua yeye ni nani. Ni ufunuo tangu mwanzo mpaka ufunuo wenyewe. Kwa amejifunua katika enzi za Agano la Kale. Ufunuo huu ulikuwa nusu nusu, ukamilifu wake unapatikana katika Agano Jipya. Alitumia katika Agano la Kale maono, ndoto, kunena na manabii na watu kwa namna mbalimbali, hadi Agano Jipya alipojifunua kwa namna ya pekee kupitia nafsi ya pili ya Mungu Yesu Kristo. Waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 inathibitisha hilo. Kwa Biblia ni moja, yani ina umoja katika maandiko yote, ina umoja. Kwa Biblia katika vitabu vingi ni moja. Vitabu vinaungana kwa namna ya pekee mithili au mfano wa mkufu. Nafahamu mkufu, sister amevaa mkufu unaonekana pale, yaani imeungana kama chain. Vitabu vya Agano la Kale ni maandalizi na utangulizi wa ahadi za ujio wa Yesu Kristo wakati wa Agano Jipya, na huo ndio ukamilifu wenyewe. Hivyo msomaji wa Biblia yeyote asisome Biblia kwa kuitenganisha tenganisha. Hatari imelala hapo, kwa sababu Biblia ni moja, ukikatakata ujumbe haufiki. Bali Biblia inapaswa kusomwa kama mnyororo. Na kwa sababu Biblia ni moja, ndiyo maana mababa wa kanisa walijiruhusu kuelewa baadhi ya mambo ya Agano la Kale kama yanafafanua mafundisho ya Agano Jipya. Hapa mfano mmoja tu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 3 tunakuta Musa anayekaribia kijiti au tuseme kama mazingira ya miti mingi inaungua.
Kwa mfano, kuwaacha wazazi wetu Adam na Eva, Kain alimuua mdogo wake Abel.
Hiyo ilikuwa ni dhambi kubwa. Musa aliua akakimbia kujificha. Hiyo ilikuwa ni dhambi kubwa. Abraham mwenyewe alikiuka amri ya sita, akatembea na kijakazi wake akamzaa Ishmaeli. Baadaye wakamfukuza mama na mtoto wake. Hiyo ilikuwa dhambi na uovu. Herodia alimshauri binti yake akamwombe baba yake ampe kichwa cha Yohani Mbatizaji, kwa sababu Yohani Mbatizaji alimkaripia kwa kupora mke wa ndugu yake, na hawakupenda hiyo. Wakaenda kumkata kichwa akiwa gerezani, wakakileta ikawa kama ni zawadi ya baba kwa mtoto wake. Sasa huo ulikuwa ni uovu. Kwa hiyo sasa tunauhusishaje huu uovu na Biblia na utakatifu wa Biblia? Swala la pili, kuna sehemu katika Biblia mimi huwa inanikwaza sana. Huwa tunaisoma katika somo la sita wakati wa vigilia ya Pasaka. Somo hilo linazungumzia kuhusu uchafu wa mwanamke. Ezekiel 36:17. Ngoja naomba nisome. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke kwa kutengwa kwake. Sasa umeshatuambia kwamba baadhi ya waandishi walikuwa wanaandika kufuatana na mazingira yao na utamaduni wao. Lakini mimi huwa inanikwaza sana kila tukisoma vigilia ya Pasaka, lile somo la sita la saba Ezekiel, nikisikia yale maneno uchafu wa mwanamke, mimi huwa inanikwaza sana, kwa sababu huu uchafu wa mwanamke ni biolojia, ndio Mungu alivyomuumba mwanamke, na ile alivyomuumba vile kumwezesha kupata watoto, na hawezi kubadilisha hiyo. Sasa haikuwezekana kanisa likabadilisha hii sehemu inayosema uchafu wa mwanamke, kwa sababu ni kama kumkashifu mwanamke. Naomba unisaidie baba katika hilo, ili Pasaka itakapokuja nisikwazike tena.
Asante sana mama. Naomba nijibu swali moja kwa moja, alafu turuhusu la pili. Mama, ngoja nikuongezee. Unajua yako mengi ya kukwaza, na hili nitakalotaja litaukwaza pia. Inaonekana kwenye maandiko matakatifu Daudi alipokuwa mzee sana, aliletewa binti wa kuwa analala naye mpaka anakufa. Hilo likukwaze? Lakini ngoja nikuongezee. Umesoma Ezekieli 36, ulipaswa kuanzia 16. Inaeleza hivi. Anasema hivi, sura 16, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Unaona? Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile ulipozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile ulipozaliwa.
Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu kama mimea ya mashamba. Unaona, lakini baadaye anaendelea anasema, baadaye matiti yako yalipoota ukapendeza, ukaanza kuwavutia wanaume wengine. Naendelea hapo. Hiyo haikukwazi mama? Basi tuishie hapo juu ya makwazo. Kuanzia leo mama, usikwazwe na maandiko matakatifu. Neno la Mungu ni kamilifu, ni kweli, ni ufunuo. Nianze kusema hivi, jibu la kwanza jepesi. Neno la Mungu linakamilishana katika ujumbe wake. Ujumbe wa Agano la Kale unakamilika katika Agano Jipya. Yapo mambo mengi katika Agano la Kale yaliyokuwa kama viashiria yakakamilika katika Agano Jipya. Lakini jibu la msingi ni hili: katika Biblia ambayo ni kweli, ni kamilifu na asili ya kisakramenti, kama unakuta neno lolote linalokukwaza, fuata mafundisho, tafuta mafundisho. Kwa mfano, hii sehemu niliyosoma, na ukisoma kitabu cha Hosea, sehemu za Ezekieli kama hizi mbili, kuna sehemu Mungu anajidhihirisha kama mume wa nani? Wa Israeli. Kwa anaweza kataja mambo yote yanayohusiana na mapenzi yote. Soma kitabu cha Hosea sura ya kwanza na ya pili. Kuna lugha ya mapenzi mapenzi, yani Israeli alipokuwa mtoto nimpenda, lakini baadaye yani kama Mungu anaona wivu vile, kama hivi mnavyoonanaga wivu huko nyumbani nyumbani huko. Yani Mungu anaona wivu kwamba Israeli anachepuka. Kama lugha hizo zinatumika. Kwa lengo ni nini? Ni Israeli anayeacha upendo wa Mungu. Yani Mungu Israeli anamwacha. Kwa mwandishi anachotaka kuonyesha nini? Kwa kuelezea haya makando kando yote ya uchafu na nini na mazingira ya maumbile ya mwanadamu, lengo sio kumtangaza mwanamke. Kwanza mama, wewe umekulia katika mazingira ambayo yanamheshimu mwanamke. Mazingira ya Kiyahudi, mwanamke alihesabika kama kitu kati ya vitu. Yaani ukihesabu mbuzi, kondoo na wanawake hapo, afu wanaume hapa pembeni. Kwa hiyo lengo la mwandishi lisingekuwa kamwe kumkashifu mwanamke. Sikiliza vizuri ile simulizi la sura ya 36. Usikazie kwenye hilo linalokukwaza, utapata ujumbe wa hali ya juu. Kwa neno la Mungu linapotaja chochote kile tujifunze. Kaini anamuua Abeli. Kiini pale ni nini? Wivu. Na Waswahili wanasema wivu ni kidonda. Si ndio? Kwa pale tuangalia wivu. Kwa hiyo tusiangalie kwamba Mungu tena kuna sehemu nyingine hujasema kwenye Zaburi akawaua wazao wa kwanza wa Waamori, upendo wake mkuu ni wa milele. Tunasali sisi. Akawaua akina Ogu, alafu kitikizano, upendo wake mkuu wa dumu milele. Kwa pamoja na kuua, yani Mungu mwenye hasira anaonyesha kama Mungu mwenye hasira, mwenye chuki. Ujumbe ndio huo kwamba kwa nini anaua akina Ogu? Kwa sababu akina Ogu wanawapinga Waisraeli. Na Mungu anafanya lolote kumtetea mtu wake. Ndio ujumbe huo. Lakini Mungu hakuua, ni uandishi. Unaona? Tumeelewana mpaka hapo baba? Utakwazika tena Pasaka? Hautakwazika. Kwa hiyo tuangalie ujumbe wa Biblia ni mmoja, ni kweli, na kila mahali ukienda utakuta jibu. Kwa mfano uliotoa mwishoni wa katika Agano Jipya ambao tumesema ni ukamilifu wa Agano la Kale. Yule mama Herodia, ukisoma historia nzima, unajua usisome kipande kipande. Herode alikuwa amechukua mke wa nani? Wa ndugu yake. Na Yohane Mbatizaji alikuwa anamwambia wewe si halali kwako kukaa na mke wa ndugu yako. Na pale ukisoma kwa undani samani ya kina mama, lakini tunaonyeshwa nguvu ya mwanamke akiamua kufanya jambo lake baya au zuri. Anaamua kumwagiza mtoto wake kaombe kichwa cha Yohane Mbatizaji.
Ndugu zangu, ni mwanamke tu anaweza kuumba kichwa. Lakini pia kwa upande mwingine, mwanamke akiamua kufanya jambo zuri analifanya katika ukamilifu wake. Mfano ni Mama Bikira Maria. Kwa hiyo hapo tunajifunza. Kwa hiyo usiangalie, mbona Mungu ameruhusu? Hapana, Mungu hakuruhusu auawe. Mungu alimruhusu mwandishi atumie huo uandishi aripoti kisa hicho namna hiyo, ili sisi tujifunze kwa mwanamke anaweza kuwa katili kiasi hiki. Lakini pia kuna ujumbe uliotangulia, si halali kwako kukaa na mke wa ndugu yako. Mama, nimejibu maswali yako yote japo kwa haraka haraka. Swali jingine, maswali mangapi yanaruhusiwa mama? Aha, matano matano sita hivi. Alafu mengine myaandae, ikiwezekana muandike kwa ajili ya tarehe 13.
Asante baba kwa mafundisho. Mimi natamani sana nisome Biblia kwa namna ambayo nitaielewa. Sasa nifanyeje kiuhalisia kuisoma kama mkufu na kuzingatia aina hizo 18 za uandishi ili niweze kuielewa kiuhalisia baba? Nitashukuru ukiweza kunifafanulia.
Tarehe 13 usikose. Basi tuishie tu hapo. Tungeweza kuendelea, tungeweza kufika hapo, lakini hayakuwa masaa mawili, nimepewa dakika 50 jamani.
Baba, nilikuwa naomba kupata maelezo kwa nini Wakatoliki tunashutumiwa kwamba hatujui Biblia. Hii ilitoka wapi? Kwamba sisi ni mbumbumbu katika masuala ya Biblia. Kwa hiyo jamaa huko anatoka barabarani na mstari mmoja na miwili, sijui Wakatoliki wanaabudu msalaba, wanaabudu sanamu, watu wanagwaya, wanahangaika kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa angalau tupate historical background kwamba ni kitu gani kilichotufikisha hapa Wakatoliki wakaonekana kwamba wao ni mbumbumbu katika masuala ya Biblia. Japokuwa nyinyi wakina baba mababa zetu wa imani mnaelewa vizuri kuliko sisi walei. Asante sana.
Sawa, mimi naomba nianze. Mtakatifu Sirili wa Alexandria anasema hivi kwamba neno la Mungu ndilo, yani Biblia ndio inayomweleza Mungu kwa ufasaha. Lakini kwa bahati mbaya sio kila mmoja anaweza akaisoma Biblia kwa kuielewa, sio kila mmoja, kulingana na nafasi mbalimbali. Yaani mwingine anaisoma haraka haraka, ametoka kazini anasoma Biblia tu kile kinachoweza kumtosheleza wakati huo. Na anasema hivi, kwa sababu hiyo yeye anapendekeza, ndiyo maana kanisa limefupisha mafundisho yote msingi katika kanuni ya imani. Hiyo ni Mtakatifu Sirili wa Alexandria. Na naomba msome kanuni ya imani kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki, hivi mpate machimbuko ya maandiko matakatifu. Yaani kuna ukamilifu wa hali ya juu kanuni ya imani. Hilo ni jibu jepesi. Sasa historia inatokana na hilo, utambuzi huo kwamba si watu wote wenye uwezo. Kwa wakati fulani neno la Mungu limelindwa dhidi ya uzushi, lisiachiliwe kwa kila mmoja. Lakini pia kwa sababu waliojua kusoma na kuandika walikuwa wachache pia. Mpaka miaka 1800, 1900 Italia, mhubiri alikuwa anakuwa mmoja tena anajua kusoma vizuri. Enzi kina Agustino anatokea kama Agustino mmoja, Ambrosi, Borromeo, wale mahiri mahiri wachache. Wengine walikuwa kama hata memko hawajaingia. Kwa tamkabidhi hizi literary genres asome hizi fani za uandishi atazielewa, ikiwa sisi wenyewe tunapata shida, ikiwa na pamoja na mimi. Kwa kulikuwa na kulinda isome, na pale kulikuwa na faida. Na leo hii pamoja na kwamba Biblia imetafsirika sambaa, pengine hasara ni kubwa kuliko mwanzo. Hii haina maana kwamba tusome Biblia. Kwa hiyo historia ndio hiyo kwamba watu kanisa lilipenda kulinda Biblia, na Biblia kiwa ni kitabu kinachotumika katika liturujia. Ndiyo maana Wakatoliki tunapaswa kuisoma Biblia tofauti na Protestanti. Ukisoma Biblia kama Protestanti utajikwaa kila siku.
Si tuisome Biblia namna gani? Tuisome Biblia kutumia nyenzo kwanza yenyewe. Ni kuna nyenzo nyingi. Ya kwanza, Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Wewe tafuta, unataka kujua nini juu ya ubatizo? Fungua Katekisimu ya Kanisa Katoliki ile kubwa, inakupa vifungu vyote vinavyoongelea juu ya ubatizo. Lakini fuata kanuni ya misa. Baba paroko, naomba ukiwa unaadhimisha misa unaangalia waumini wanafuata maneno unayoyatamka. Maneno yote katika kanuni ya misa yanachemuka katika maandiko matakatifu. Lakini niseme tatizo jingine, ngoja nijilaumu mwenyewe, ni uzembe wangu mimi. Sawa? Kwamba hatufundishi ya kutosha. Ni uzembe wetu, lakini pia ni uzembe wenu, kwa sababu hata paroko alipotisha semina, hawa sio waumini wanaohudhuria kanisani kila siku. Japo najua leo ni siku ya kazi, yawezekana kabisa kuna ambaye hajafika kwa sababu za kazi, lakini yawezekana kuna ambaye amefika nyumbani na amekaa. Kwa tatizo jingine, Kanisa Katoliki makundi ni makubwa. Yaani paroko huyu labda hii parokia ni ndogo, anaweza kakagua familia kwa familia. Wewe mbona hujaja kanisani juzi, una shida gani? Unaona makanisa makubwa ndio changamoto nyingine, wingi, lakini changamoto inakuja hapo. Kwa hizo ni sababu mbalimbali zinazofanya Wakatoliki tuwe hivyo tulivyo. Lakini leo nimesisitiza juu ya utume wa Biblia katika utangulizi wangu na kueleza haya, na paroko nafikiri lengo, japo kuniambia ni lengo lake kwamba waamini wake wazame ndani ya neno la Mungu. Kwa sisi tuanze, tusimsubiri ambaye hajaanza. Sisi tuanze kusoma neno la Mungu, sio kwa mtindo ule. Tusome Biblia kama sala, tusome Biblia kama faraja. Kuna zaburi nyingi ukisoma inakufariji jioni. Tena zimeandikwa zaburi hii isaliwe jioni. Ukisali jioni umetoka kwa changamoto za kazi, za familia, unapata usingizi. Hii hapa Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Mimi ningefikiri familia yote ile ambapo wanajua kusoma na kuandika, Katekisimu ya Kanisa Katoliki isikose. Lakini ndugu zangu wa Katoliki, msije mkafanya kama mnavyofanyia Rozari Takatifu. Ya unaichukua, unaiwekea vitambaa vizuri, unaifunika. Kama mnavyofanya kwa Biblia, unaichukua Biblia na kuwepo umeifunika, haijafunguliwa. Kidogo. Kwa tusifanye kama rozari unaning'iniza kwenye gari, hujawahi kuisali mwezi Oktoba wote. Biblia unasema kwa Biblia rozari sio hirizi. Watu wanasema ukiwa na Biblia kwenye gari hupati ajali. Hapana, soma Biblia utajirike kiroho. Usiweke kama nikiweka kwenye gari sipati ajali. Kwamba hujapata ajali umeendesha vizuri tu. Usitafute, hii sio hirizi. Ni neno la Mungu linalotufaa tukilisoma, sio kama tunakaa pale ili tukinge ndani ya nyumba. Hapana. Na rozari sio hirizi. Rozari unapoanza kuisali ndipo inapotenda kazi. Lakini yenyewe ukiwa nayo na unaitumia na unaiamini. Wangapi wanabeba rozari? Wengi tu, lakini haiwasaidii chochote. Kwa hiyo baba aliyeuliza, naomba mimi nichukue nafasi hii nisiongee na wale wasiokuwepo, niongee na ninyi mliopo. Kwanza kabisa tarehe 13 kila mtu aje na Biblia. Kuna askofu mmoja aliwahi kwenda kuadhimisha sakramenti ya kipaimara, na alikuwa amesisitiza siku hiyo watoto wale wa kipaimara kila mtu aje na Biblia. Akagundua wanadanganya, wamekuja na Biblia moja afu wanapasiana. Aliacha kutoa kipaimara. Watu wasema askofu mkorofi. Unaona mama hapa angeweza kusema mbona nakwazika tu hapo. Mafundisho, umuhimu wa kuja na Biblia. Askofu ameamua atumie mbinu, njia ngumu Kwa Katoliki ambao yani walisharidhika, sisi kanisa mama, sisi ndio tunatoka kwa Mtume Petro, Baba Mtakatifu, mapadri wetu wamesoma, wamesoma tena Roma, ninyi wachungaji wenu hawajasoma. Hapana, wale nao Biblia imevuviwa, wanasoma neno nao wanalielewa na wananufaika kwa sababu wanasoma na wanajifunza Biblia, ndugu zangu. Na siku nyingine wanatumia vitabu vyetu. Ipo Biblia, nimetaja Biblia ambayo iliyotafsiriwa hapo Zanzibar, ambayo Askofu Marco Mihayo, askofu mkuu wa Tabora enzi hizo, ambaye ndio askofu mkuu wa kwanza Afrika, aliagiza tafsiri hiyo ifanyike vizuri zaidi, na ile Biblia akaagiza iwekewe footnotes, yani maelezo chini. Wachungaji wengi wa Kiprotestanti wanazo zile Biblia, wengi, mimi nawafahamu kama watatu wanazo, na atakuwa anakuuliza kuna kile kibiblia kikubwa kile unacho. Kwa sababu gani? Anatafuta yale maelezo. Wewe Mkatoliki huna habari, lakini askofu mkuu Marco Mihayo aliomba kwenye ile Biblia iliyotafsiriwa Zanzibar iongezwe hayo maelezo. Sisi hatuna habari, tumewachia mapadri. Kwa kwenye huduma ya neno la Mungu, naomba tushirikiane wote, mapadri, maaskofu, jumuiya ndogo ndogo, ili neno la Mungu lizidi kushamiri katika familia zetu na katika moyo wa kila mmoja wetu. Maswali mawili ya mwisho, alafu mengine tuyahifadhi kwa tarehe 13.
Nashukuru sana baba kwa hii nafasi. Mimi ningependa kuuliza swali. Ni kwa nini mara nyingi katika kanisa Katoliki wakati wa kusoma somo mara nyingi hawasemi imetoka sura ya ngapi, labda kuanzia aya ya ngapi mpaka ya ngapi. Mfano nasema somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Nabii Isaya, inakuwa inaishia hapo. Kwa hiyo mtu akitoka labda anataka kwenda kurudia, akifika nyumbani anashindwa kujua ilikuwa ni sura ya ngapi, au hata kama amekuja na Biblia kanisani anashindwa kufuatilia. Kwa hiyo unakuta wengi anaona bora nisibebe Biblia kwa sababu nitakuwa hata siwezi kuitumia. Asante sana.
Nashukuru sana kwa swali la dada yule. Kwanza kabisa naomba na paroko hapa atanilinda. Si sawa kuja na Biblia kanisani kwa sababu hakuna nafasi ya kuisoma. Kwa naomba, yaani unajua mambo mengine watu tunaiga. Unajua tumezoea kuona majirani zetu wa Protestanta anaenda na Biblia yake. Sasa wale wanatoka vizuri. Unajua Katoliki tuna copy na kupaste, yani tunaigaiga. Wakati sisi utajiri huko nyumbani, lakini tunakuwa tunaangalia kule. Kwa hiyo Biblia kanisani sio mahali pake pa kusoma. Ndiyo maana si lazima, si muhimu kutaja sura na aya. Kwa sababu kama ilikuwepo tangu mwanzo, tulisema Biblia hata katika mwanzo, katika uandishi kulikuwa hakuna sura wala aya. Kwa Waisraeli walipokutana walisikia, sikiliza Israeli, Bwana Mungu ndiye Mungu wako, pende namna hiyo tu. Hawakuwa na sura wala aya. Lakini sio sababu, siku hizi zipo zituongoze kusoma kwa usahihi, lakini kanisani sio mahali pake. Na kanisani ndio maana tumesema katika ile mifumo ya uandishi na fani, kwa mfano mahubiri, kwa mahubiri sio semina. Mahubiri ni tafakari ya padri iliyozama kwenye maneno, neno la Mungu lililosoma masomo matatu, akiwashirikisha waumini. Ndio mahubiri. Kwa sio semina. Kwa mfano hawezi kueleza haya kwenye semina, yale niliyoeleza haya hawezi kuweza kuyafundisha kwenye mahubiri, hapana. Kwa hiyo dada na wengine, neno la Mungu Tulisome kwenye jumuiya ndogo ndogo, tulisome kwenye familia zetu, tulisome tunapokuwa kazini tumepumzika. Huwa nafurahi sana kuwaona waamini Dar es Salaam wanapo break toka kazini wanaenda misa St. Joseph, wengine wanaenda kwenye grotto wanaabudu Ekaristi, wengine wanakaa kwenye sanamu ya Mtakatifu Yosefu wanajisomea kitu fulani. Hata wakati tusome Biblia au kazini kwako. Mimi nawafahamu waumini kadhaa wa kanisa Katoliki ambao akiwa kazini akiripoti kazi, kwanza anawahi kazini. Kwa waumini wa Katoliki kwanza wanapaswa kuwa mfano wa waumini wa wafanyakazi wanaowahi kazini. Kwa unakuwa na kama nusu saa ya kwako, kama na ofisi yako ya kwako, utasoma neno la Mungu, si utasali kidogo, ili hiyo siku uianze vizuri, hata kama umeshiriki misa. Kwa nyakati hizo tusome Biblia, lakini tukitaka kuyasoma masomo ya Dominika au ya kila siku, kuna shajara, kuna tafakari nasi, hizo zote ni nyenzo. Sasa ukija na Biblia kwenye misa, na wengine siku hizi wanatumia Biblia zio kwenye simu, ni distraction. Yaani unataka tu usifuate mahubiri wala mafundisho yote yale. Baadaye ukija kusikia maneno wakati wa misa, ili tuwe mwili mmoja na roho moja, hayo maneno wewe hutayasikia. Hutayasikia kwa sababu masomo ulikuwa unayafuata kwenye simu, na wakati ndio yani kama umeshtukizwa kwenye misa, umeshtukizwa. Misa takatifu inapaswa kuandaliwa na padri na waumini, kila mmoja kujiandaa ili kushiriki. Ndio maana Ekaristia maana yake ni shukurani, yaani tunakuja pale kujiachilia mbele ya Mwenyezi Mungu, na hapo tunashiriki zile meza mbili, meza ya neno la Mungu kwa kusikiliza na kutafakari, na baadaye meza ya Ekaristi takatifu tunapomshiriki Mungu. Kristo tumaini letu.
Kristo.
Karibu.
Asante baba. Mimi nina maoni kidogo alafu na swali.
Asante, karibu.
Kwanza Biblia ni ngumu. Kama ulivyosema kuna namna 18 za desturi za Biblia katika lugha. Kwa hiyo kuielewa tungehitaji kitu kimoja, vidokezo kama ulivyovitamka, tuweze kubaki navyo ili tuweze kujisomea katika lugha mbalimbali ambayo Biblia inatumika katika nani ya picha, ni vitu gani vitu gani tunakuta wapi na wapi, ingetusaidia kama tungeweza kuvipata hapo baadaye. Hilo ni moja. Na pili ni kwamba mimi nilikuwa katika semina ya jimbo ya liturujia, lakini kitu hicho pia kilinipa shida kidogo alichouliza yule mama kwamba sura na aya zisitajwe. Nikakumbuka wakati fulani Monsinyori Mbiku akihubiri na baadhi ya mapadre wengi tu wanakuoti sura na aya. Mpaka leo nakumbuka aliongelea, alikuwa katika misa ya mazishi anaongelea purgatory, na mimi sikujua kama purgatory imetajwa katika Biblia. Kwa hiyo alipokuwa anasema nikawa na noti na noti na noti na noti na noti naandika kama 15 na kitu. Nilipofika nyumbani nikaanza kusoma, kama singetaja zile aya na nini nisingeweza kuvijua. Kwa hiyo ninadhani, bila shaka ni utaratibu wa kanisa, ninadhani kule kutaja sura na aya kunasaidia sisi tunapotoka hapo, maanake kuna tafakari ambayo inabaki kichwani, na bahati labda mbaya huenda yule msikilizaji hana mesali ya waamini na hana shajara, lakini ana kitabu chake kidogo. Huwa nawaona pia kanisani ana noti kile kilichoandikwa kusudi kiweze kimsaidia kibiblia.
Mimi naona aya na sura zingeweza kutajwa kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanaosikiliza, kwa sababu si sote tuna maarifa haya ya kuifahamu Biblia. Kama tunavyosoma Biblia ni kubwa na ulivyotoa ni vidokezo vitusaidie. Ningeona tu sura na aya kama zingeweza kutajwa ili imsaidie yule anayesikiliza ambaye hana nyenzo. Tena afadhali hapa mjini, je vijijini? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante. Mimi niseme lengo la hapa kwa kweli sio kuingia sana katika taratibu za kiliturujia, lakini niseme hivi kwamba hatusemi kwamba Katoliki haturuhusi kutaja sura na aya. Kwanza tunapaswa kuzijua, kila mtu kadiri ya majaliwa yake. Tunatofautiana binadamu katika kuweka kumbukumbu. Kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutaja aya hata 300 toka kichwani mwake, ni uwezo na majaliwa ya kila mmoja. Lakini katika misa takatifu, kwanza ni masomo yaliyochaguliwa matatu. Hayo sura zikitajwa au ikiruhusiwa kila mtu afungue misale, afungue nini. Na siku hizi kuna simu, Biblia za simu ni vurugu. Lengo la kwenye misa, neno la Mungu nasoma, tumesema ni meza ya neno na meza ya kanisa. Tunashiriki kwa kusikiliza sikioni na moyoni, na baadaye inafuata tafakari ya padri, si ndio? Ambaye inafuatisha masomo yale na kuendelea. Sasa hizo nyenzo nyingine zinazotaja aya na sura zipo nyingi. Sasa tuchukulie bibi yangu au mama yangu mimi hajui kusoma na kuandika. Yeye pana anachohitaji kufanya nini na kila mmoja wetu anachopaswa kufanya nini, sio kukumbuka hivi injili ile imetoka wapi. Na naomba hapo tuelewane vizuri, tuepuke pia mtego wa burudani ya kutaja, yani shauku ya kutaja aya na sura. Soma hapa, soma hapa, unapelekwa haraka haraka hata ujumla kuwa. Monsignor Mbiku hakuwa anafanya hivyo. Monsignor Mbiku alikuwa anachagua theme, alafu ndo anaipa hizo dondoo zinatoka wapi. Kwa Monsignor Mbiku hakufundisha, hakusoma Biblia kama ile ya kusema kwa toka huku toka huku au kuikatakata Biblia, alijua kuiunganisha. Sasa wakati huo tunavyo kadiri tofauti ya uelewa wetu, pia inawezekana katika kuikatakata, na huwa kuna mifano mingi ya namna ya usomaji mbaya wa Biblia tukakosea, lakini bado kusoma, kutaja sura aya hakukatazwi isipokuwa ndani ya misa takatifu. Lakini kwingine tuzijue tu, ikiwezekana wewe unapoenda padre anaposoma somo katika Injili ya Luka, umeshajua hii ni Injili ya Luka sura ngapi, umejua. Lakini sio lazima yeye ataje pale, wewe unajua kwa sababu ulijiandaa kwenye liturujia tu. Basi Father Kaombe alisisitiza, nafikiri ataendelea kusisitiza na kufafanua zaidi kwenye liturujia. Ni kwenye maandiko matakatifu, sura aya ni muhimu kwa sababu tutatafutaje? Walau sisi tumerahisishiwa. Tumesema mwanzoni kwamba huko nyuma hazikuwepo aya wala sura, wale watu walipata tabu sana, lakini sisi leo hii tumerahisishiwa, kuna sura na aya na kuna maelezo ya nyongeza ndani ya Biblia, na hayo tuyasome na tuelewe. Kwa baba, nashukuru kwa maoni ambayo siwezi kuyatengua kwanza somo ya kiliturujia, lakini na ushauri huo tunauchukua, lakini ndani ya misa bado hata mimi sioni umuhimu wa sura na aya. Za nini ndani ya misa? Ndani ya misa, ndugu zanguni, tujiandae, twende na utulivu kuongea na Yesu katika neno lake, sawa? Unapomsikiliza Yesu katika mkutano ule wa misa takatifu ni tofauti unapochukua Biblia yako ukasoma nyumbani, ni tofauti. Kwa pale nenda mzima, ondoa. Unajua siku hizi kuna ugonjwa mmoja yaani jamii ni kama ina kelele nyingi, kuna na usikilizaji ni mgumu pia. Kwa tujifunze kusikiliza, kukaa hivi uone kama injili mwanzo mpaka mwisho utakuwa umeisikiliza au ulishahama.
Yaani Injili nasoma tangu mwanzoni mpaka mwishoni, bado upo au ulishaondoka kwenda kwenye kazi au biashara au nyumbani? Hiyo ndio kazi kubwa ya kufanya ndani ya misa takatifu, kubaki mwili na roho. Achana na sura ya 10 aya ngapi. Kama una uwezo wa kukumbuka aya na sura, jaribu kutulia, usikilize kanuni ya misa, lakini usikilize masomo yale kwa kinagaubaga, usikilize tafakari ya padri. Utaona kwamba unaondoka na utajiri ambao ukija kusoma nyumbani unatajirika zaidi na unakuwa kiroho. Baba Paroko, nashukuru sana. Wamesema wanahitaji nyenzo mbalimbali ziletwe hapa, na hao wote hawa ni wasomi. Sio utafungua duka la vitabu hapa? Anasema lipo mlangoni. Na fedha huwa tunapata, Mungu anatujalia, sio nyingi sana lakini tunapata, si ndio? Tununue hizo nyenzo. Lakini kununua ni kitu kimoja, kusoma ni kitu kingine. Na kwa bahati mbaya, ila mimi sipendi kauli hiyo sana kwamba tunakubali kwamba Watanzania hatusomi. Mimi sikubali. Tunasoma na tusome. Baba Paroko, nashukuru sana kwa kuniruhusu kurefusha kidogo, na nakushukuru kwa kunialika katika parokia hii, na nafikiri hutabadilisha kwa tarehe 13 nitakuja tena. Asante sana.
Tupige makofi na vigelegele tukiweza.